Kuongea kuhusu nguvu ama upako. Mtu anapoongea nguvu ama upako ama mafuta ni kitu kimoja. Mafuta, nguvu ni kitu kimoja. Kanisa, hatuwezi kufikia malengo yetu bila nguvu za Mungu. Hatuwezi kufikisha our destiny bila nguvu za Mungu. Ndiyo maana Yusufu akakamilisha ndoto yake, akakamilisha ndoto yake. Na ndiyo Farao anasema, tutapata wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu yu ndani yake? Yusufu alikuwa amepakwa mafuta na Mungu. Licha kulikuwa na vizuizi, licha kulikuwa na upinzani, ile nguvu za Mungu zilimwezesha kukamilisha ndoto yake. Tunahitaji nguvu za Mungu ili ufikie yale malengo yako. Unahitaji nguvu za Mungu ili ufike kule unataka kufika kimaisha. Kuna watu wana matamanio kufika mahali kimaisha, kufika mahali kimaendeleo, kufika mahali kihuduma, kufika mahali kiutajiri. Kuna watu wanatamani. Nataka kuongea kuhusu nguvu za Mungu kama upako unaotuwezesha katika jina la Yesu Kristo kufikia. Kanisa linahitaji nguvu ili likamilishe maono lililopewa katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu yeye alifanya siku. Wacha tusome Genesis chapter 2. Genesis chapter 2 from verse 1 to 3. Nasoma: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Genesis chapter 1 from verse 26 to 28, maandiko inasema Mungu akasema, wacha tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Na Mungu akaumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wa Mungu, na akawabariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu alipofanya Wameshindwa. Kuna watu wameshindwa, wamekiri mimi siwezi kufanya haya, wamekiri mimi siwezi kufanya. Mimi hiyo anaona kama ni ya wengine, anaona kuishi maisha ya kufanikiwa, anaona hiyo ni wengine, sio yeye. Ninayo habari njema, wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu, zile nguvu za Mungu zilizokamilisha kazi ikatendeka, kazi ikafanyika, hizo nguvu ziko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kanisa likamilishe miradi zao. Haleluya! Wamama wakamilishe miradi zao. Mpe Yesu makofi. Vijana wakamilishe miradi zao. Na kanisa lolote tunalolifanya tulikamilishe. Na wewe kama wewe,
Kwa nini unaanzisha vitu vinaishia njiani? Unaanzisha vitu vinakwama njiani. Unaanzisha vitu vinakwama njiani. Wewe ni wakukwamaga tu njiani, wakukwamaga tu njiani, wakukwamaga tu njiani. Kile ukianzisha hakuna mahali kinaenda,
kinakwama, kinakwama. Na Mungu alifanya kazi siku sita na ya saba akawa amemaliza, akawa amekamilisha na kasalia. Na sisi kama ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu, hiyo ni kiroho, sio kimaumbile. Mungu hana maumbile, Mungu ni roho. Huyo roho wa Mungu na nguvu za Mungu zilizo ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, kamilisha, kamilisha mambo ya ndoa yako, kamilisha maono yako katika jina la Yesu, kamilisha, kamilisha.
Sisi ni wa kufanya vitu na vimalizike. Mpe Yesu makofi.
Kama ni watu wa kufanya vitu vimalizike, ni wateule wa Mungu walioumbwa kwa mfano wa Mungu na
sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria chapter 4 verse 6 na 7. Zekaria chapter 4 verse 6 na 7 halafu na 9.
Najua Biblia inasema Zerubabeli alikuwa ameshindwa kukamilisha mradi wa kujenga nyumba ya Mungu. Alishindwa, alianzisha foundation ya kujenga nyumba ya Mungu, nikafika mahali akakwama, na nabii Zekaria akamtabiria, akamwambia, si kwa jeshi, si kwa silaha, si kwa akili zako, si kwa masomo yako, bali ni kwa Roho wa Mungu atakutia nguvu ukamilishe. Haleluya! Watu wanaanzisha huduma wanakwama, watu wanaanzisha uimbaji wanakwama, watu wanaanzisha miradi inakwama. Niko hapa kukutangazia, Nabii Zekaria akamwambia Zerubabeli, si kwa nguvu zako utajenga nyumba ya Mungu, si kwa akili yako. Akaongeza, si kwa jeshi kukamilisha nyumba hiyo, isipokuwa ni Roho wa Bwana atakutia nguvu, na nguvu za Mungu aliye hai itakuwa juu yako, na utakamilisha hii project iliyosimama. Nami katika jina la Yesu naona kuna mambo mengi imekwama kwako, naona kuna project nyingi zimekwama kwako, naona kuna mambo mengi imekwama kwako.
Ndio maana maandiko inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia Roho wa Bwana juu yenu, nguvu za kukamilisha yale mambo tunaanzisha lazima yakamilika, si kwa nguvu zetu, si kwa jeshi, si kwa digria, bali kwa Roho wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Siku 7